Quran inasema moto umeletwa, umeumbwa, umeandaliwa kwa ajili ya makafiri na sio Waislamu. Na Muislamu akienda motoni kataka mwenyewe, kataka mwenyewe. Tupe ushahidi Sheikh, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Qalu wa man yaba ya Rasul Allah, ataambiwa wewe mtume wa Allah, ni nani katika ummati wako, nani katika Waislamu wenye akili timamu anaweza kukataa kuingia katika pepo ya Allah? Bwana Mtume anasema qal man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi Muhammad ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na mwenye kuniasi mimi Muhammad huyo ndiye aliyekataa pepo. Ushahidi kwamba Allah ameumba moto kwa ajili ya makafiri, Suratul Baqara. Allah anasemaje? Wa in kuntum fi raibin mimma wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lilkafirin. Ogopeni moto ambao Allah ameuandaa kwa ajili moto ambao kuni zake ni watu na moto, ni watu na kuni zake ni watu na mawe, kuni zake ni watu na mawe. Uiddat liman, imeandaliwa kwa ajili ya nani? Uiddat lilkafirin, imeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Waljanna wama adraka maljanna, na janna ndugu zangu imeandaliwa kwa ajili ya nani? Uiddat lilmuttaqina almu'minin, janna imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu wanaomwamini Allah jalla fi ulah. Waislam, katika suratu Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Wasari'u, nendeni mbio, ila maghfiratin min rabbikum, katika kutafuta msamaha wa Mola wenu mlezi. Wa jannatin, na nendeni mbio kutafuta janna, arduha samawati wal ardu, upana wake tu sawa na upana wa mbingu na ardhi. Uiddat liman ya Rab, pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani ya Rab? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika Suratul Hadid Allah amefafanua hawa wacha Mungu akasema, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, shindaneni kumwelekea Mola wenu mlezi na kuitafuta pepo. Wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard, Na pepo ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wale waliomwamini nani? Allah na mitume wake. Kwa mujibu wa aya hizi, Muislamu anatakiwa kwenda motoni au anatakiwa kwenda peponi? Akienda motoni kataka mwenyewe, hajataka mwenyewe? Nahitimisha, na ukienda motoni wewe ni mwehu, huna akili. Mbona mashekhe wa Tanzania wanatukana watu hawa, si ndio? Nitakupeni aya ya Qur'an kwamba watu wa motoni wenyewe watakiri sisi machizi, hatuna akili. Suratul Mulk inasemaje? Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Waqalu law kunna nasma'u, watasema lau tungelikuwa wasikivu duniani, au naqilu, au tukawa na akili tukatia akilini tuliyokuwa tukiambiwa na mitume wa Allah, makunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa leo miongoni mwa watu wa motoni. Maana yake nini? Mafhumu al-mukhalafa maana yake nini? Sisi mabichwa maji sio wasikivu na sio hatuna akili. Haya ndo maombi manne ya watu wa motoni, na wallahi hawatokubaliwa ombi hata moja. Waislamu tubadilike. Waislamu tuitafute janna kwa udi na uvumba. Waislamu, Qur'ani imetuambia tukimbilie kutafuta msamaha wa Allah na janna ya Allah. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, hakika ya bidhaa ya Allah ni ghali mno. Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, hakika ya bidhaa ya Allah ndio janna. Kwa kumalizia, janna wama adraka mal janna. Bwana Mtume anasema inna mawdi'a sauti ahadikum fil jannati khairun min ad-dunya wama fiha. Space ya janna ya kuweka fimbo, si mnajua fimbo, bakora. Mzee wangu naomba bakora. Hii fimbo naweka hapo, imechukua space kubwa, nafasi kubwa, si nafasi ndogo. Mtume anasema hakika ya nafasi ndogo ya kuweka mmoja wenu bakora yake, fimbo yake, hii sehemu ndogo, square mita ndogo, ni bora kuliko dunia na vilivyomo, ardhi ya pepo ilivyokuwa ina thamani. Kama hilo halitoshi, Bwana Mtume anasema inna fil janna shajara yasiru fiha rakibu shahra. Peponi au kama jaa, peponi kuna mti. Mti si una kivuli, sio? Kivuli cha mti wa peponi, ili umalize utoke kwenye kivuli uende kwenye jua, kivuli chake unatembea ndani ya kivuli mwezi mzima, haujamaliza kivuli chake. Peponi kuna hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun. Riwaya imekuja kila mtu atakuwa na mathna. Ana ngapi? Mathna. Na baadhi tayari wanawake zao peponi, na mke wako anakujua, mimi handsome wangu ni Sheikh Saad, namsubiria. Waislamu, sitaki kuwatolea hadithi haraka haraka, time imeisha, lakini hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba baadhi ya wacha Mungu wako duniani, Allah kashawapatia janna na ameshawaozesha wanawake.
Na wake zao wanajua kwamba mume wangu ni fulani. Walidhalika riwaya imekuja, mke wako wa duniani akikuzingua, akikukorofisha, akakuudhi ukakasirika, yule wa janna anamlaani mke wako. Qatalakillah, Allah akulaani wewe, usimuudhi huyo handsome wetu, anakaribia kuondoka kwako, anakuja kwetu. Watakasirika, si ndio? Watakasirika, lakini huko akhera wake zetu, Allah ajalie wake zetu tuwe nao na janna inshallah. Akhera hawatokuwa na wivu. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin yattakiun muttakiin, tutawaondolea nyongo, wivu hakuna tena. Wao na wale wawili, kama una wanne mashallah, na wawili plus ngapi? Sita. Kama una wawili hapa na wawili wa kule plus ngapi? Na kwa taarifa yako hakuna kuzaa, na kwa taarifa yako hakuna kwenda choo, hakuna choo peponi. Sijui mke wako leo yuko kwenye mambo yake, hakuna. Hakuna kuumwa, hakuna kutoa mafua, makamasi, uchafu mtupu. Ya Rasulullah, watu watakula vyakula, sasa itakwenda wapi? Choo inakwenda wapi? Anasema itakuja kwa jasho, inatoka kwa jasho na haitoi harufu mbaya, inatoa harufu ya miski. Peponi hakuna kupika. Mke wako kwamba nakuja tayarisha lunch, hamna, kila kitu kiko sawa. Lahum fiha ma yashaun, humo ndani watapata kila wanachokitaka. Waladaina mazid, kwangu mimi kuna vya ziada hawajawahi kuona. Chochote utakachotamani utapewa siku ya Kiyama. Sasa ndugu zangu, tujiandae na pepo, tujitahidi kutenda mema ili Allah atupatie pepo, na tumwombe Allah pia atupatie pepo. Mtume alikuwa akisema as'alullah aljanna wa a'udhu bihi minan nar, namuomba Allah nipe janna na aniepushe na moto. Kwa haya machache, pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.